Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo, na kwa kiduchu tu, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Naam, kwenye himizo letu fungua nami katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8 mstari wa 18. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Tusome tu mstari wa mmoja. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Biblia inasema hivi: bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa Kiingereza King James asema hivi: but thou shalt remember the Lord thy God, for it is he that giveth thee power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore unto thy fathers, as it is this day. Naam, Biblia inaanza pale kwa kusema kwamba utamkumbuka Bwana Mungu wako. Unajua mara nyingi mpendwa msikilizaji, tunapofika mahali, kwa mfano labda kuna mtu unanisikiliza saa hii unatamani kupata utajiri, ama kuna mtu unanisikiliza saa hii ambapo basi umefika mahala ambapo ushainuliwa, Mungu amekuwezesha, ulihangaika alafu kuna kalevo umefika. Lakini Biblia imeanza pale vizuri kwamba remember, remember, utamkumbuka, kumaanisha kwamba utajiri ama mali ama kile ambacho nataka, kuinuliwa hakutoki kusini wala mashariki, si magharibi wala kaskazini, ila kwatoka kwake Mungu. Kwa hivyo anapokuinua ukumbuke. Biblia inasema kwamba remember, kumaanisha kwamba wengi wetu tunapoinuliwa huwa tunasahau. Ushaiona mtu ambaye amefika mahali? Niliona kisa kimoja, niruhusu nitumie mfano huu, ambapo kuna kijana mmoja alikuwa amefikisha umri wa kuoa, lakini maisha yakawa yamemchenga kidogo kihela, lakini akawa basi anaweza jimudu, lakini hana hela nyingi hivyo. Kwa hivyo kwa sababu hakuwa na hela nyingi, kwa wakati mmoja kijana akafika mahali akapatana na dada, na kwa bahati nzuri ama mbaya, whichever utachukulia, huyu dada akawa ametoka kwa familia ambayo kidogo inajiweza kidogo, si kwamba ni matajiri sana, lakini wako kwa middle class, wako hapo angalau wanapatapata, wako sawa, kuna kagari hivi kamoja, wako wanaishi kwao, wamejenga kanyumba, wametulia, na kijana bado ana rent na anahangaika. La ajabu ni kwamba walipofika wakati wa kufanya harusi, yani kuoa na kadhalika, ikaonekana kwamba familia ya huyu msichana ikawa haimpendelei huyu kijana sana. Wanapanga harusi ndio, lakini haitaki huyu kijana awe msichana wao. Kisa na maana, kijana ametoka kwa familia maskini, hawana kakitu vizuri. Na nilipochunguza vizuri nikagundua hii familia wanakataa huyu kijana awe msichana wao. Na saa hizo ukiangalia vizuri, nao pia miaka kadhaa iliyopita walikuwa hata maskini zaidi kuliko vile hii familia kijana ipo. Ni Mungu tu amewarehemu, ni Mungu tu amewainua, wako mahala walipo, kwa sababu wako pale, angalau wamesonga kidogo. Ni jambo lilifanyika katika the newest city in Kenya, hapa Nakuru tu, hapa Kenya, hapa Nakuru. Na wakawa wanakataa huyu kijana. Na kijana saizi akiangalia ndio hakuwa ako sawa, lakini Mungu aliyewainua si bado ni Mungu huyu kijana atamuinua. Na napoangalia mpendwa msikilizaji, wakakataa, wamesahau. Na ndiposa Biblia inasema pale kwamba remember, remember, kumbuka kwamba nawe pia ulitoka pale. Hakuna mtu anayezaliwa na utajiri. Kuna wale ambao wamezaliwa kwa familia ambazo zina hela, tukatai, lakini hauzaliwi ukitoka tumboni mwa mamako. Unapozaliwa kama umeshika dhahabu na manemane na kadhalika, umeshika mali. Unazaliwa hivyo hivyo, unavalishwa mavazi na unasonga polepole. Umezaliwa kwa familia matajiri au sio, utajiri huu huja na huenda saa zingine. Na Biblia kuna pale inasema kwamba pesa zina mabawa, zinaweza zikafly. Utajiri una mabawa, usipochunga unaweza ukaenda. Kwa hivyo sikutishii, lakini nakujuza hivi. Kumbuka, unapomdharau huyu kwa sababu hana chochote, unapomdharau yule kwa sababu unaona yeye ni hohehahe, maskini hohehahe, hana chochote, hana say, you are here to be seen not to be heard, kwa sababu huna kakitu. Kumbuka, Mungu aliyekubariki bado ndiye Mungu aliyemuumba yule ambaye unadharau. Kwa hivyo basi Biblia imeanza pale kusema kwamba remember. Na asubuhi ya leo nataka kujuza kila mmoja kwamba remember, kumbuka. Kumbuka ulikotoka, kumbuka kule Mungu alikokutoa.
Maana hukuzaliwa ukiwa hivyo. Huyo Mungu, kuna mtu mmoja, kuna kikundi fulani walikuwa wako sawa, wako na mihela. Na ikafika tu kipindi fulani wako na pesa, ndio wana maringo, wana madharau. Akipita mahali watu wako, akiona maji imejaa haogopi, anakanyaga tu maji anawarukia. Wakianza kupiga kelele, anafungua dirisha, anauliza ni pesa ngapi mnataka? Yaani ni pesa ngapi? Yaani anaonyesha I can pay you. Ni hizo nguo zenu za pesa ngapi? Naweza wanunulie zingine mpya. Anawarushia pesa. Yaani hawapati, anarusha hundi la pesa hivi, okoteni, jipangeni. Kwa sababu wana pesa, utajiri. Kumbukeni. Kwa hivyo siku moja walikumbwa na jambo, magonjwa yakaingia kwa familia. Unasikia mmoja ako na kansa, akapelekwa nchi sijui ni India, ikakula kula pesa. Mwingine akafika mahali akapata ajali, akalazwa hospitali, sijui ilikuwa miezi ngapi ama miaka ngapi, akalazwa. Pesa hizo kitambo, miaka ishe 2-3, they were on their knees. Hawana kitu, wamezoea pesa na hawana hata mafuta kuweka kwa gari. Jua kuna zile magari kubwa kubwa, magazla, mafuta kuweka kwa hizo magazla hawana. Kwa hivyo nakujuza hivi, kumbuka kama umeinuliwa kwa mahala fulani, kumbuka ni Mungu. Kumbuka ni Mungu. Na wacha nirudi, utasema Victor unagonga sana wenyanavyo. Na wewe ambaye unatamani kutajirika, unatamani ufike mahali, unatamani kuinuliwa ufike level fulani, nataka ukumbuke aliye na uwezo wa kuinua ni Mungu. Kwa hivyo usianze kwenda kwa vitu vingine. Watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa mazingaombwe na uchawi, wakidhani kwamba kuinuliwa kutoka kule. Wacha nikwambie, maandiko yanasema kwamba si kusini wala kaskazini, si magharibi wala mashariki. Kuinuliwa kutoka kwake Mungu. Msaada wetu watoka kule juu mbinguni. Napotazama milimani, msaada wetu watoka wapi? Msaada watoka kwake Bwana, muumba mbingu na nchi, ajuaye mwisho kabla ya mwanzo, anayetuelewa vyema, ajuaye kile mdosi wako anakupangia, ajuaye kile yule ambaye umeajiri kazi anakupangia, ajuaye kile yule ambaye ni mzazi wako anakupangia, ajuaye kile adui yako anakupangia. Anajua kila kitu, na alijua hata kabla uzaliwe. He knows everything about us. Anajua mpaka idadi ya nywele kwa kichwa chetu. Kwa hivyo basi kuinuliwa kutoka kwake Bwana Mungu. Kwa hivyo usitazame kusini wala kaskazini. Yaani kumbuka ni Mungu. Wacha kwenda kwa waganga. Naongelesha wewe ambaye ulikuwa na mpango kwenda kwa mganga leo. Wacha hiyo tabia, maana haitakufaidi kivyovyote vile. Kuinuliwa kwetu kutoka kwake Mungu. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ningependa kuambia kumbuka, maana naposoma nikirejelea andiko hili tu napomalizia mpendwa msikilizaji, kwa wale ambao wamejiunga nasi sasa hivi, kitabu cha Deuteronomy chapter 8 verse 18, Kumbukumbu la Torati sura 8 mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu tupe nguvu asubuhi ya leo, nguvu ya kupata huo utajiri. Tunapokumbuka kwamba tutakusahau, tunapokumbuka kwamba ni wewe uliyetupa, tunaponyenyekea mbele zako that we may serve you with fear and trembling, kwamba Bwana wewe ndio unayotupa nguvu za kupata utajiri. Wewe ndio unayotupa wisdom, nguvu, power na hekima. Mungu akupe tu hizo nguvu. Nguvu kivipi? Akupe idea moja tu na uwezo wa kuitekeleza na utajirike. Mungu akupe uwezo tu wa kusimama na kazi ya Mungu hivyo, na Mungu atuinue tu mpendwa msikilizaji, kwa jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo. Unajua mtu mmoja alisema hivi, ukienda huko katika mlima unaenda maombi, na ukienda pale kabla uanze maombi, alafu unaenda tu pale unataka kuanza, unataka kuzima simu ama kuweka silent mode. Ukishika simu hivi unaona landlord anakupigia ama caretaker ama landlady anakupigia simu, na unajua uko na arrears za miezi 2. Na kwambia inaharibu anointing, inaharibu ule kutaka kwenda kuomba, mambo ulikuwa unataka kuombea yanapotea. Kisa na maana ni kwa sababu ya ukosefu. Watu wamedharauliwa kwa plot, watu wamedharauliwa kwa nyumba zao, watu wamedharauliwa kazini kwa sababu hawana kitu. Mungu atuondolee hiyo aibu, atupe nguvu ya kupata huo utajiri. Na semi kwamba uweke sijui pesa mbele. Tumtangulize Mungu kwa kila jambo, na haya mengine yote yatazidishiwa, tutazidishiwa, yatatufuata. Kwa hivyo basi nawe usikimbie tu ni mambo ya tamaa na pesa. Unapozipata kumbuka ni Mungu. Kabla upate kumbuka ni Mungu anaweza akakupa. Kwa hivyo tumtangulize kwa yote, kwa jina la Yesu Kristo. All is gonna be fine in Jesus name. Amen. Kumbuka ni Mungu anayekupa utajiri huo. Shalom and God bless you. Victor Mandala hapo kipenda VMM kwenye sehemu ya himizo. Kumbuka ni Mungu. Akuondolea aibu, akupe idea, akupe wazo, akupe hekima. Na zaidi ya yote unapoinuliwa, kumbuka ni Mungu. Ukitaka kuinuliwa, kumbuka ni Mungu. Kumbuka ni Mungu. Shalom.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.